Matukio ya uhalifu yanayohusisha ujambazi na mauaji dhidi ya watu wasiokuwa na hatia katika maeneo mbalimbali nchini yakifikia 51, Wizara ya Mambo ya Ndani imeliagiza jeshi la polisi nchini kujipanga kikamilifu zaidi ili kukabiliana na matukio hayo. Henry Kavirondo anaripoti.
Haya ni mapango ya mtaa wa Utemini, kata ya Mkolani, wilayani Nyamagana, jijini Mwanza, ambapo watu watatu wanaosadikiwa kuwa ni majambazi waliuawa katika majibizano ya risasi na jeshi la polisi yaliyodumu kwa takriban zaidi ya saa 15. Kutokana na kazi iliyofanywa na jeshi hilo ya kupambana na wahalifu, naibu waziri wa mambo ya ndani Hamadi Yusuf Masauni analazimika kufanya ziara ya kutembelea eneo hilo ili kujionea mapango hayo yaliyokuwa yakitumika kuhifadhi wahalifu. Kutokana na kazi iliyofanywa na jeshi hilo, naibu waziri huyo anakutana na askari polisi wa jeshi hilo katika kambi ya Mabatini ili kuwapongeza askari waliofanya kazi ya kukabiliana na majambazi.
Tunajaribu kuona askari polisi wazembe, tunajaribu kuona askari polisi wa rushwa, tunajaribu kuona askari polisi wamejitolea kama vile jasiri, wanaopenda nchi yao, wazalendo kama nyinyi mlivyoonyesha hivi karibuni.
Katika kikao hicho kilichotanguliwa na ziara kutembelea makazi ya askari wa jeshi la polisi, vilevile akazungumzia mkakati wa serikali unaolenga kuboresha makazi ya askari wa jeshi hilo katika mikoa mbalimbali nchini.
Tumepanga mpango wa ujenzi wa nyumba 1,166 nchi nzima kwa sababu ya karibuni. Na mkoa wa Mwanza kusudia kuanza nyumba hii. Hii mara ya kwanza kuhusisha kwa saba tu, na mkoa wa Mwanza pamoja na mkoa wa Tanzania.
Baada ya naibu waziri Masauni kueleza dhamira ya serikali, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi amesema pamoja na mambo mengine, jeshi hilo limejipanga kuhakikisha linasimamia kikamilifu usalama wa raia na mali zao.
Kile tunaita outpost kwa taratibu mpaka hata wa miongozo yetu huwezi, ila kuna vituo ikishafika class fulani na idadi ya askari watakuwepo pamoja na silaha lazima zitakuwepo. Kwa hiyo ni mpango ambao upo na ndio ambao tunaufanyia kazi.
Matukio mengine makubwa yaliyotikisa taifa na kumfanya naibu waziri huyo kutoketi ofisini ni mauaji ya watu saba wa familia moja wilayani Sengerema na watu watatu waliokuwa wakiswali msikitini mkoani Mwanza, mauaji ya jijini Tanga pamoja na Tarime mkoani Mara. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.